Habari, jina langu ni Bishara Kheri, ni mzaliwa wa mkoa wa Tanga, lakini nilibahatika kusoma shule wakati naanza primary. Nilisoma shule Dar es Salaam, shule hiyo ambayo iliitwa Mbagala. Lakini kwenye shule hiyo sikufanikiwa kuendelea mpaka kidato changu cha saba, nilihama na kuelekea mkoa wa Tanga katika shule ya Mzingani. Nilisoma kuanzia darasa la 4 mpaka la 7, na darasa la 7 nilimaliza mwaka 2016. Baada ya kumaliza mwaka 2017 nilipangiwa shule huko huko Tanga iitwayo Kihere Secondary School. Katika shule hiyo nilisoma mpaka mwaka 2020, nilimaliza kidato changu cha 4 na nilifanikiwa kusoma miaka yangu yote minne vizuri, sikurudia darasa hata moja. 2021 sikubahatika kuendelea hata kama nilimaliza mwaka 2020, lakini mwaka huu 2021 nilikuwa nyumbani kwa sababu ya maradhi ambayo yalinikuta, kwa hiyo sikuweza kufanikiwa kuendelea na elimu. Lakini mwaka 2020 wakati nimemaliza kidato changu cha 4 sikupata marks za kuendelea advance, kwa hiyo nilipata marks ya kuomba chuo. Na mwaka 2022-23 nilibahatika kupata chuo cha Kiislamu Morogoro. Siku yangu ya kwanza mwaka 2022 nilifika katika chuo kikuu cha Waislamu Morogoro, nikianza katika level ya certificate. Nilipofika chuo hichi, kusema la kweli nilikuwa ni mchangamfu sana. Japokuwa nilikuwa siujui mkoa wala chuo sikijui. Zipo changamoto ambazo nilizozipata ndani ya siku ya kwanza, kama vile watu. Unajua ukiishi na watu kuna watu wengine watakuchukulia tofauti. Wapo watu ambao walinichukulia mimi ni mcheshi na wapo watu ambao walinichukulia mimi ni kama msichana ambaye najisikia kutokana na uchangamfu wangu. Hali hiyo ilinipelekea mimi kujisikia vibaya kwa sababu nilikuwa nikisemwa na watu lakini sikujali. Na siku yangu ya kwanza, kitu kingine ambacho nilikumbana nacho, nilikuwa nikipitia mtihani. Kwa sababu mimi katika mkoa huu wa Morogoro sikuwa na ndugu. Kwa hiyo hali hiyo ilikuwa ikiniletea shida kwangu. Mazingira yalikuwa sio mazuri, yani sio rafiki kwangu, mazingira ambayo sijayazoea kwa sababu sikuzoea kutoka kwenda mkoani peke yangu. Na ukiangalia katika chuo hichi nilitoka kwetu Tanga nikiwa peke yangu na nilifika Morogoro nikiwa peke yangu. Kwa hiyo hali hiyo kwa kipindi cha kwanza ilikuwa ni ngumu kwangu, lakini mwisho wa siku nilizoea. Na muonekano wako, wewe ni binti ambaye sana unaongea. Ni kweli mtu anaweza akawa na aibu, lakini unaangalia kwanza, je, kozi hii huyu inaendana naye? Kwa mimi hapa nilishauriwa na dada zangu kozi hii nilipenda sana sana sana. Na ukiangalia katika mtu ambaye alionivutia sana hii kozi kuipenda ni Halima Shibugi, kutokana na ule utangazaji wake anavyojiweka kwa watu. Nikaona kweli hii kozi inafaa, japokuwa watu wengi kozi hii wanaichukulia kama ni kozi tofauti katika jamii, lakini ni kozi bora na ukiitumia vizuri ni kozi ambayo ina kipato kizuri sana, hususan mkoa wa Zanzibar, kwa sababu mimi pia ni mzaliwa wa mkoa wa Zanzibar. Kwa hiyo kozi hii nimeona Zanzibar wanaipa kipaumbele sana sana kozi hii ukilinganisha na mikoa mingine, japokuwa sifahamu sana, lakini naona ni kozi ambayo ninaipenda kutoka moyoni. Walimu wangu wananishauri na wananishawishi sana, maana ilifikia kipindi mimi nimekuja hapa nilitaka nihame hii kozi, nilitaka niende kozi za science, lakini watu wakaniambia, Bishara, kutokana na wewe ulivyo, kozi hii ya uandishi wa habari ndo kozi ambayo inakupendeza sana. Na hata Mr. Nasor mwalimu wangu aliniambia, binti kazana, ukikazana utafika mbali kulingana na muonekano wako ulivyo. Kozi ya uandishi wa habari inataka ujitoe sana, inataka usiwe na aibu. Ndio aibu ni kawaida, lakini kozi ya uandishi wa habari haitaki aibu, inataka ujitoe. Wewe ni kioo cha jamii. Utakapoitumia fani yako ya uandishi wa habari vizuri, basi fani hiyo itakutoa na utafika mbali. Mimi ukiachana na hii fani yangu ya uandishi wa habari, mimi ninapenda sana kuchora. Sio kuchora kama vile makatuni, hapana. Kuchora zile hina, kuchora watu. Japokuwa sifahamu sana, ila ni kazi ambayo naipenda. Na kazi nyingine ambayo ndio naipenda sana ambayo iko moyoni ni kazi ya kupika vyakula vile vya oda. Naweza nikapika labda vile vyakula vidogodogo, baiti, ndio vyakula ambavyo mimi napenda kufanya biashara hiyo na huwa nawauzia watu. Nikiwa nyumbani kwanza napenda kufurahi na familia yangu, napenda kupiga story na mama yangu, napenda kumsaidia kazi mama yangu. Kama alivyosema awali kuwa mimi napenda kupika. Yaani kupika ndo kitu ambacho kiko rohoni. Napenda sana.
Kwa hiyo nikiwa nyumbani sioshi vyombo tu au niseme nipige deki tu kwamba kupika nitamwachia mamangu afu kiangalia mimi ni binti mkubwa, hapana. Nikiwa nyumbani napenda kupika, napenda kufanya kazi zote napenda kufanya kazi zote nikiwa mimi ni mwanamke, na zile kazi zote ni wajibu kwangu. Na sio kupika tu, kuosha vyombo, hata kulima, kufagia, kufyeka, yani kazi zote ambazo mtu anastahili kufanya. Alafu watu wengine wanaweza kaniona mimi kwa muonekano wangu nilivyo akasema huyu binti ni amelegea, yani kuna baadhi ya kazi hawezi kuzifanya. Hapana, mimi naweza kufanya kazi ambayo hata wewe unaiona kwako ni ngumu, mimi naweza kufanya. Naweza kufanya hata kubeba yale madumu ya maji, kwa sababu sisi kwetu hamna mabomba ya maji. Kwa hiyo nakuta tunatoka hapa tunaenda mtaa wa pili, tunaenda kuchota maji, nabeba dumu, nabeba ndoo huku na huku. Hizo ndo kazi zangu ambazo napenda kufanya nyumbani. Unajua, ukijumuika na wazazi wako vizuri katika kusaidia kazi, kuna baadhi ya vitu hata ukiwaambia unawashawishi kukufanyia. Malengo yangu katika fani hii ya uandishi wa habari, kwanza mimi napenda kutangaza, ila kitu ambacho napenda sana ni kuedit. Napenda nije kuwa editor mkubwa. Nikimaanisha editor, katika ukiwasha TV yako, zile channel ambazo unazoziona, zile posti ambazo zinapostiwa mitandaoni, yale mabango, ile yote ni kazi ya editor au unaweza ukasema designer. Kwa hiyo mimi napenda nije kuwa editor mkubwa, designer mkubwa. Yani nisiwe nafanya kazi tu ndani ya nchi ya Tanzania, ni nafanya kazi hata nchi nyingine. Na sio lazima niende nchi hiyo, naweza hata kwa sababu kuna mawasiliano. Mawasiliano yanaweza kanisaidia pia kufanya kazi yangu nitakapokuwa editor mkubwa. Ushauri wangu kwa vijana, kwanza wasidharau kitu. Yaani wasidharau kitu nikimaanisha, unajua vijana sasa hivi wanaharibiana akili. Unakuta mtu anakuambia somea fani hii, fani hii haina maana. Ila ukiangalia kiuhalisia, fani ya uandishi wa habari imejigawa katika vitengo mbalimbali. Yaani sio uandishi wa habari kwamba wewe utakuwa ni mtangazaji tu, hapana. Mwandishi wa habari unaweza ukawa kameramani, unaweza ukawa producer, ukawa director. Alafu katika uandishi wa habari zipo kozi ambazo zimegawanyika. Unaweza ukawa umelenga sehemu moja. Mimi nataka niwe sehemu moja. Na kwa kusema kwamba mimi siwezi kusoma ni ada, hapana. Vipo vyuo ambavyo college ndogo ndogo zinalipia ada ndogo ambayo wewe kijana itakutoa katika nini? Katika makundi mabaya. Mtaani sikufichi. Mtaani kuna vishawishi vingi sana. Vijana sasa hivi wanaharibikiwa na kupoteza nguvu kazi katika familia zao. Wewe ni kijana, unategemewa na mzazi wako. Jitoe, mzazi anaangalia juhudi yako wewe kijana. Umeamua, hata kama mzazi hana hela, mwambie mama, kuna fani hii hapa ndogo, nataka mimi nisomee. Soma, na sio lazima usome fani ya uandishi wa habari. Fani zipo nyingi. Msiharibiane akili kwamba kusema mimi leo nasoma lakini sitakuja kuajiriwa. Hapana, wapo watu ambao wanao akili wanakuambia fulani amesoma, wanaweza kusema Bishara kasoma lakini mwisho wa siku kaishiwa kuolewa. Wewe huwezi kujua katika ndoa yangu kuna kitu gani ambacho napata katika fani yangu ambayo nimeisomea. Tuacheni kujiharibia. Mfano wewe mdada unasema kwamba mimi sisomi, unategemea nini mwisho wake? Sisomi, sitaki kuolewa, sitaki kufanya chochote. Mwisho wake nini? Mwisho wake unabeba mimba ambazo hazieleweki. Wewe kijana wa kiume unasema kwamba mimi sitaki kusoma, sitaki kujishughulisha chochote. Kijana, utategemea uulishwe na mzazi wako kweli? Mkaka wa miaka 20, 21, hiyo haingii akilini. Jitoe, tafuta fani ya kusomea. Sio lazima fani ya uandishi wa habari. Ziko fani nyingi ambazo zitakufanya wewe uwe bize na maisha. Sasa hivi ni kipindi cha kutafuta maisha, ni kipindi cha wewe kijana kupambana. Kijana wa kike na wa kiume, nyote mnastahili kupambana. Na maisha ya kukaa mtaani sio maisha mazuri. Maisha ya mtaani maisha ya kuharibiana. Mwenzako anapokushauri, oya shega, basi chukua bangi kula, yule hakutakii mema, anakutafutia maisha mabaya. Mwisho wa bangi ni nini? Mwisho wa bangi ni madhara makubwa ambayo yamekupotezea wewe malengo yako. Na mzazi yoyote anapomzaa mwanae hategemei kuwa na maisha mabovu. Kwa hiyo mzazi atakapokuona wewe unakula bangi, unakula maunga, unakunywa pombe, wewe mdada, mzazi lazima aumie sana, kwa sababu ile sio lengo yake na ndoto yake. Na muda mwingine anakwambia, mtu anaridhika kabisa, anakwambia bwana, mimi Mungu kanipangia kuwa hivi. Hapana, Mungu hakupangii, Mungu anaangalia juhudi zako. Pambana wewe kijana, soma. Hata kama usiposoma, fanya kitu ambacho unaona wewe hichi kitu kweli kitanifanya niwe bize, nipate angalau shilingi 2-3 za kujenga maisha yangu. Ushauri wangu ni huo, vijana tujitoeni sana katika kutafuta maisha. Maisha sio kitu rahisi kwamba ukisema ukae tu bila kufanya kitu kwamba utapata hela. Hapana. Tegemea sawa, unaweza ukasema nitasoma ajira.
Ajira tuko wengi jamani, tuko wengi tunaosoma, tuko wengi. Ajira ni bahati, lakini una uwezo mwenyewe wa kufanya. Wangapi wanajitoa wenyewe wanafanya? Tumwangalie Millard Ayo, mwangalieni alivyojitoa yule mkaka. Mwangalie sasa hivi alipofikia, amefikia pakubwa. Kwa hiyo tujitoeni, tujitahidini. Ukifanya kitu tegemea malengo mazuri baadaye. Sema kwamba mimi nasoma nije kuwa mtu fulani, mimi nafanya biashara hii nije kuwa kitu fulani. Pia hiyo katika kusoma kujiwekea malengo, hiyo pia ni vizuri sana. Tunakuta kama watu, si kwamba kila anayeharibikiwa au kila ni mtu ambaye anakaa mtaani. Kuna wengine hao wanaosoma mavyuoni. Vyuoni huwa watu wengi sana tunaathiriwa na maneno. Yaani sisi wenyewe tunajichanganya. Mtu akishafika chuoni anajiona kwamba mimi ndo nimeshaajiriwa, nishapata kazi. Hiyo kitu ni kigumu, ondoa kabisa. Umekuja chuoni, pambana, fanya kilichokuleta ili uje kuwa bora baadaye katika familia yako na jamii nzima. Kumbuka unapotoka kwenu, unaweza kusema mimi watu hawanifuatilia, hamna anayenijua mimi nikoje. Ila pale utakapoharibu ndipo utakapojua kwamba watu wanakufuatilia mtaani na katika jamii yako iliyokuzunguka. Asante.